Mwambia miaka mingi kazi haijafanyika, mwambie potea, tuache na chama chetu kinacholeta maendeleo. Na maendeleo ya kweli siku zote tunasema hayahitaji propaganda. Kwenye kujenga uchumi au maisha au mafanikio hatuhitaji maneno, tunahitaji vitendo, na vitendo ndo kama hivi. Sola iko hapa, kuna zahanati imejengwa itakabidhiwa muda sio mrefu, kuna umeme unaenda kwenye vitongoji hapa, wanadili na kilimo cha tumbaku, kuna mabani hapa ameongea dada Mwanahamisi, yaanze kutumia nishati safi wereva. Hayo ndiyo mambo chama kinapenda kufanya nini? Kuyaona. Sasa watu wa Ushetu, shirikianeni na Chama cha Mapinduzi, shirikianeni na mbunge wenu na diwani wenu, shirikianeni na wabunge wenu wa viti maalum kuhakikisha maendeleo yanakuwa ni kipaumbele. Jambo la mwisho kabisa, sina neno zuri la kusema, tuzidi kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan. Dhamira yake ni njema, hasa katika kusukuma ajenda ya maendeleo, na nimefurahi waandishi wa habari mpo nyinyi, tunatembea kila sehemu, mnaona maendeleo haya. Maendeleo yapelekeni duniani, watu wajue Ushetu kuna bilioni 11 kwenye jambo moja tu, umeme. Hatujagusa afya, hatujagusa maji, hatujagusa barabara na mambo mengine mengi, kwa sababu mtu akikaa pale Dar es Salaam pale Kawe, anapoona kuna lami pale anajua kwamba mikoa mingine ni kama jehanamu. Waje huku waone maajabu ambayo serikali inafanya kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwisho ni washukuru, tunawatakia kila laheri watu wa Ushetu, tuwakaribishe
Za hii mradi wetu. Voltage ilikuwa inakuja hadi 216. Lakini baada ya kuingiza mradi wetu ikiwa mchana, ukiwa mradi wetu upo kwenye grid, voltage inafika hadi 230 ambayo inakuwa inawasisha wale ambao wanatumia mashine kama mashine ya kusaga wanakuwa hawapati shida yoyote. Kwa huu mradi ni una capacity ya megawatt 5. Megawatt 5 ndio tunalisha kwa TANESCO. Lakini installed capacity, kiwango ambacho tumekijenga hapa ni megawatt 6.5, lakini kutokana na losses mbalimbali ambazo zinatokea kuanzia uzalishaji mpaka kufika kwa TANESCO, basi tunahakikisha TANESCO wanapata megawatt 5.
Na kwa sababu kabla mradi huu haujaanza kulikuwa kidogo na fluctuation upande wa voltage, kwa hiyo zilikuwa zinapanda na kushuka, ilikuwa ni disturbance kwa wateja wetu. Kwa hiyo tukawa tumeinject huu mradi kwenye grid, na baada ya mradi kuingia kwa voltage sasa hivi ziko stable, wananchi wanafanya kazi vizuri bila shida yoyote, hasa wakati wa mashine, watu walikuwa wanasaga mashine walikuwa wanapata changamoto sana kabla ya mradi huu, lakini kwa sasa hivi wanafanya kazi vizuri. Na mradi huu gharama yake ni bilioni 11.6 na ulikamilika mwezi Mei mwaka 2025. Lakini kwa sasa hivi bado uko chini ya mmiliki ambaye ni BXC Tanzania Limited, na baada ya miaka 20 atakabidhi kwa TANESCO na sisi tutaendelea na operation za mradi huu. Ina sasa hivi inahimili wilaya ya Ushetu, wilaya wa Mbogwe pamoja na baadhi ya maeneo ya Kahama mjini. Kwa ni wilaya tatu.
Hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida, umeme ulikuwa ni wa kukatika masaa yote, kwa hiyo tulikuwa tunapata shida, lakini kufikia mpaka sasa hivi baada ya kufungwa huu umeme huu wa jua, umeme haukatiki. Hata kama ukikatika labda ni dakika 15 unarudi.
Kuna watu wanachomelea magari.
Mashineni, masaluni. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru kwa kupata huu mradi. Ila tunachokiomba kwenye huu mradi tusambaziwe umeme, tuongezee kusambaziwa umeme ili wananchi wa Kayenze tuweze kunufaika na huu mradi wetu wa Kayenze.